Ramadan, Ramadan.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala man jaa bitawhidi waddin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'ina, amma ba'd. Ndugu yangu Muislamu, mpenzi na mfuatiliaji wa idhaa hii inayoeneza mafunzo sahihi ya Uislamu, television hii ya Al Ihsaan TV, na kukaribisha katika kuvianza vipindi vyetu ambavyo tutakwenda navyo insha Allahu taala kidogo kidogo. Na vipindi hivi vitakwenda kwa jina la visa vilivyoko katika Sahihain, yani visa vilivyoko katika Sahihu al-Bukhari pamoja na Sahihu Muslim. Makusudio yetu ya kukuletea visa hivi vilivyoko katika Sahihu al-Bukhari na Sahihu Muslim, makusudio yetu ni uweze kuwa na ufahamu mzuri wa matukio mbalimbali yaliyotokea kwa masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallama wakati huo, na pia uweze kuwa na ufahamu wa kutosha wa matukio ambayo yalitokea zama za nyuma na yatakayotokea baadaye. Mara nyingi tumezoea kwamba tusikie viswa katika Qur'ani. Mara nyingi tumezoea tuelezewe viswa vya manabii vilivyoko katika Qur'ani. Sisi safari hii tukaona tuje na kitu ambacho ni tofauti kidogo, kwa sababu ya kuweza kueneza faida kwetu sisi wenyewe na kwako wewe ndugu yetu, kipenzi chetu, mfuatiliaji wa TV hii ya Al Ihsaan. Na kisa cha kwanza ambacho tutaanza nacho ndicho tutakachofungua nacho vipindi vyetu hivi. Kisa hichi kiko katika Sahihu al-Bukhari na kiko katika Sahihu Muslim, bimaana ni kisa ambacho ni muttafaqun alayhi. Wanazuoni wawili wote wamekipokea kisa hichi kwamba ni sahihi na hakina wasiwasi wowote. Na twajua ya kwamba baada ya Al-Qur'anul Karim, sisi Waislamu kitabu tunachokitegemea baada ya Qur'ani ni Sahihu al-Bukhari, kisha baada yake ni Sahihu Muslim. Kwa hiyo tunapokizungumzia kisa kwamba hichi kimeelezwa katika hivi vitabu viwili Bukhari na Muslim, maana yake tukizungumzia kisa ambacho ni sahihi, hakina shaka yoyote katika Waislamu wa ulimwengu mzima. Kisa cha kwanza ni kisa ambacho tumekipa jina tukakiita Taubatu Ka'b ibn Malik, Toba ya Ka'b ibn Malik. Ka'b ibn Malik ni mmoja katika masahaba wakubwa wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tukianza kisa chake, na baadhi ya sehemu tusome maneno mawili matatu Kiarabu, baadhi ya sehemu tueleze tu kwa Kiswahili kwa sababu ya kuendana na wakati, kipindi chetu kiweze kuenda vizuri. Anasimulia Abdullah ibn Ka'b ibn Malik, ambaye huyu ni mtoto wa huyo sahaba Ka'b ibn Malik. Anasimulia ya kwamba alimsikia babake ambaye ndo huyo Ka'b ibn Malik akihadithia sababu ya yeye kubakia nyuma asishiriki vita vya Tabuk. Kuna vita Mtume sallallahu alayhi wasallam alikwenda kupigana vita hivyo maarufu vyaitwa Ghazwatu Tabuk, vita vya Tabuk. Sasa huyu sahaba anasema, huyu Abdullah anasema, Kwamba alimsikia babake ambaye baba ndio mwenye hichi kiswa. Sasa mtoto Abdullah alimsikia baba ambaye ni Ka'b ibn Malik akihadithia akisema, lam atakhallaf an rasulillahi sallallahu alayhi wasallama fi ghazwatin ghazaha illa fi ghazwati Tabuk. Mimi Ka'b ibn Malik sijawahi kubakia nyuma nikakosa vita vyovyote ambavyo mtumi alikwenda kupigana vita hivyo, ila vita nilivyobakia nyuma sikuweza kuenda ni vita vya Tabuk. Anasema na hivi vita ambavyo mimi nilikosa kuenda ndivyo vita ambavyo vilinipatia mimi darsa, ambalo darsa hilo lilinibadilisha nikawa hivi nilivyokuwa. Sasa anakielezea kile kisa kiukamilifu. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa anapodhamiria kwenda kupigana vita mahali, kana yuwarri, alikuwa akifanya tauria, yani hasemi waziwazi Mtume kwamba twaenda kupigana vita Kisauni kwa mfano, au twaenda kupigana vita Likoni mathalan. Mtume ilikuwa hataji ile sehemu anayokwenda moja kwa moja, alikuwa akifanya tauria, yani yuwataja sehemu ambayo atakuwa hajaitaja ile yenyewe, lakini kindani ya mazungumzo yaingie ile sehemu, ila hajaitaja waziwazi. Isipokuwa katika vita vya Tabuk, Mtume sallallahu alayhi wasallama alisema kwamba twaenda katika vita vya Tabuk. Anasema watu wakaanza kujiandaa kwa ajili ya kuenda kushiriki katika vita hivi pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Asema na mimi nilikuwa katika hali nzuri sana ya kiafya, hali nzuri ya kiuwezo, hali nzuri ya wanyama. Alikuwa na wanyama takriban wawili, kama ni farasi au ni ngamia. Kwa hiyo alikuwa yuwaweza kushiriki bila ya shida yoyote katika vita hivi. Asema lakini nikapatwa na uvivu mdogo mdogo, mara najiambia nitaanza kujipanga kesho, mara najiambia wacha jioni nitaanza kukusanya virago vangu, mara kesho kutwa. Asema na ilhali wako watu wengine ambao walidhania wasipokwenda hawatojulikana. Kuna watu wanaile tabia nisipokwenda itajulikana vipi? Si mimi peke yangu tu. Kama ile kisa wanavyosema, mfalme aliwatangazia watu akawaambia, nataka kila mmoja wenu aniletee kikombe cha asali, kile kikombe kidogo cha kahawa, mtu atie asali aniletee. Bwana mmoja akajiambia moyoni, sasa mji mzima wakipeleka vikombe vile vya kahawa wamevitia asali, halafu mimi peke yangu nikatia kahawa yenyewe, itajulikana vipi? Watu wote wametia asali, mimi mmoja nkitia kahawa hakuna atakayejua. Na naam, akatia kahawa. Kumbe wako na wengine pia fikra ni kama yeye, yuko mtu mwingine kule pia na yeye ajiambia, mimi nkitia kahawa peke yangu nsitie asali itajulikana vipi? Mwingine kumbe pia ni hivyo hivyo, mimi nkitia kahawa itajulikana vipi? Wakitahamaki wote ama wengi wao hawakupeleka asali, wamepeleka kahawa. Sasa wakati Ka'b yuaona kwamba mimi najiandaa polepole, kumbe kuna watu wengine wanajiambia nisipokwenda mtume atajua vipi? Katika watu wote wale. Basi ndio akawa ana delay hivyo kidogo kidogo mpaka jeshi likakusanyika pamoja na mtume sallallahu alaihi wasallama, watu wakaanza kuondoka, jeshi kubwa ambalo mwenyewe anasema wala yajma'uhum kitabun hafidh yuridu bidhalika diwan, yani namna mtume alivyopata jeshi kubwa katika vita vya Tabuk, lau kwaletwa buku waandikwe majina walioshiriki itakuwa ngumu kuyajaza majina yao wote katika kitabu kwa namna walivyokuwa watu wengi. Anasema mimi nikijiangalia naweza kushiriki ule msafara, lakini mbona sishiriki? Uvivu wanipata. Nikajiambia wacha watangulie, mimi nitajiandaa leo jioni nitawapata njiani. Jioni ikafika, Uvivu ukamwingia, nitajiandaa kesho, nitawapata mbele mbele, nitajiandaa baada ya siku mbili. Asema hali yangu ikawa ni hiyo, hatta asra'u watafaratu alghazwu wahamamtu an artahila faudrikahum walaitani fa'altu falam yuqaddar li dhalik. Asema mpaka watu wakaondoka wakaenda vitani, na tamani lau ningelikwenda nikashirikiane na wao, laiti ningelikwenda nikashirikiane na wao, lakini maskini ndio nikakosa kushirikiana na wao. Kwa hiyo huyu bwana Ka'b ibn Malik hakuwa na udhuru wowote wa kutohudhuria vitani wowote. Anasema watu wakaenda huko wakashiriki katika vita. Asema mimi nimeketi nikizunguka zunguka mjini, naona mjini watu walioko watu wazima, watu wenye udhuru, yani nasikia vibaya. Watu waliobakia ni watu wenye udhuru na wanafiki wamebakia, wengine hawakwenda, hawana udhuru. Mimi Ka'b mzima pia niko hapa, nafanya nini hapa? Mimi nimekosa kuenda kushiriki katika vita pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Asema moyo wangu ukaanza kunisuta, nikawa nasikia vibaya. Na kwa bahati mzuri, kwa kuwa Ka'b ni sahaba mkubwa, Mtume huko mbele aliwauliza masahaba wengine, akawaambia ma faala Ka'bun, Ka'b amefanya nini? Yani yuko wapi? Simuoni. Mtume alimuulizia. Baadhi wakajibu wakasema, ya Rasulallahi habasahu burdahu wa nadharuhu fi itfaihi ama fi atifaihi, wakikusudia ya Rasulallah amebakia kwa hoja ambazo hazina maana, kuangalia angalia familia yake. Mtume sallallahu alayhi wasallama alipopata majibu haya, kuna mmoja katika masahaba ambaye ni Muadh bin Jabal akamwambia yule aliyejibu hivyo, akamwambia bisa ma qult wallahi ya Rasulallah ma alimna alayhi illa khaira. Ya Rasulallah, sisi huyu Ka'b hatujui jambo lingine kwake, sisi tunajua ni mtu wa khairi. Huyu akwambia ati labda amebakia kuangalia familia, kuangalia mke. Sisi tunajua ni mtu wa khairi, mengine tuachane nayo. Mtume akanyamaza, lakini amejua Ka'b ibn Malik katika vita hakushiriki. Ka'b asema habari zilipokuja kwamba Mtume yuajiandaa kurudi sasa na jeshi lake, asema nikaketi, watafiqtu atadhakkaru alkadhib, nikaketi sasa nikaa nafikiria niseme urongo, Mtume akija nimdanganye, nimwambie ya Rasulullah, mimi nilikuwa na kadhaa ndo sikuweza kushiriki vita, ya Rasulullah nilikuwa na sababu kadhaa. Asema nikaketi nikifikiria nipange urongo gani, nikaona hapana, nikaanza kushauri watu, Mtume akija nimjibu nini, nimweleze sababu yangu ilikuwa ni sababu gani. Sema kisha nikapiga mahesabu nikagundua hapana, mimi siwezi kusema urongo mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na urongo hautonisaidia chochote. Asema nikakata ndani ya moyo wangu, Mtume akija nitamwambia ukweli kwamba ya Rasulullahi sikuwa na sababu yoyote, nitamwambia Mtume ukweli kabisa. Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofika mjini, kama kawaida yake huanza na msikitini, akaswali rakaatain. Asema watu wakamiminika msikitini, wale ambao hawakwenda vitani, wakaanza kwenda kutoa udhuru kwa Mtume, ya Rasulullahi, wajua mimi, ya Rasulullahi. Watu waliokwenda kutoa udhuru ni takriban watu 80, hawakuwahi kwenda vitani hawa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, na wengi wao katika wao walikwenda wakamwambia Mtume urongo, ya Rasulullah, mimi nilikuwa na jambo kadhaa, na ni urongo. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam qabila minhum, yamwambia sawa sawa. Yuaja mwingine, ya Rasulullah, mimi nilikuwa na kitu kadhaa, na ni urongo. Mtume sallallahu alaihi wasallam yuamkubalia yule mtu udhuru wake. Wakatoa udhuru, wakatoa udhuru. Mtume yuwakubalia nyudhuru zao na yuwaombea msamaha kwa Mwenyezi Mungu, yuwakubali bai'a yao, yuwakubali alania yao, yuwaachia sarairi yao, yani yuwakubali ile picha ya wazi ndani ya moyo, yuwamwachia Mungu. Maadamu umekuja na ile picha yako ya wazi waniambia kwamba ulikuwa na sababu ABC, basi sawa, nimekubali ya moyoni mwako, Allah atakuhukumu nayo.
Kaab asema Mtume sallallahu alayhi wasallama hayo yote yuwafanya na huku akitabasamu, lakini tabasamu lake utalihisi lina hasira ndani yake. Tahisi Mtume sallallahu alaihi wasallam amekasirika. Mtume alipomwona Kaab yuko katika hilo kundi la watu waliokuja kutoa udhuru, wanakuja mmoja mmoja. Kaab, Mtume hakumsubiri aje, alimwambia taal, wewe Kaab njoo. Yeye Mtume ndo alimuita njoo. Kaab asema nikaenda natembea nikaketi mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akaniuliza, ma khallafak, ni kipi kilichokufanya ubakie nyuma? Kipi kilichokufanya ukuja vitani Kaab? Wewe si kila kitu ulikuwa uko vizuri? Sababu ya kutohudhuria katika vita ni nini? Kaab akamjibu Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Rasulullah, wallahi lau ningelikuwa mbele ya mtu mwingine yoyote katika watu hawa hawa wa duniani, ningelijibu jibu lolote ambalo litanifanya niokoke na hasira zake. Yani niko mbele ya mtu mkubwa, niko mbele ya kiongozi, ningelitoa jibu lolote ambalo litamfanya asinikasirikie. Na mimi ya Rasulullahi utitu jadalan, yani akimaanisha mimi ni hodari wa kujitetea ama kujibu, ninao uwezo wa kujitetea na nikatoa sababu ambazo ni feki na ukanikubalia. Amwambia walakini wallahi laqad alimtu la in haddathtuka alyawma haditha kadhibin tardha biha anni, nikikuelezea mazungumzo ya urongo wewe uridhie, Mwenyezi Mungu atanikasirikia. Hivyo basi ya Rasulullah, nitakuelezea ukweli mtupu na namuomba Allah anisamehe kwa kosa hili nililolifanya. Akamwambia ya Rasulullahi, sikuwa na udhuru wowote. Kope, sikuwa na udhuru wowote ya Rasulullah. Nilikuwa najiambia nitajipanga jioni, jioni yanipita, nitajipanga kesho, kesho yapita, nitajipanga kesho kutwa, baada ya siku mbili, watu washaondoka, mimi nitawafuata kesho, nitawapata njiani. Ya Rasulullah, sikuwa na sababu yoyote. Sikiza jibu la Mtume. Mtume akajibu akasema, ama hadha faqad sadaq, huyu amesema ukweli. Maana yake ni kwamba alikuwa Mtume ajua wale wengine wasema urongo, huyu amesema ukweli. Akamwambia faqum hatta yaqdi Allahu fik, ondoka hadi Mwenyezi Mungu atakapotoa hukumu yako na atakapohukumu kuhusu jambo lako, ondoka. Aliyesema ukweli Mtume amwambia ondoka. Kaab asema nikaondoka, na kuna watu katika kabila la Bani Salima wakanifuata, wakawaniambia sisi twajua we hujawahi kufanya dhambi yoyote, ha? Si ungelisema tu kijisababu chochote, halafu baada yake Mtume atakuombea msamaha. Uone wenzako wameombewa msamaha, hata wewe ungeliombewa msamaha, na Mtume akikuombea msamaha Mungu angekusamehe. Asema famazalu yuannibunani, watu wakawa waendelea kunilaumu, hatta aradtu an arjia fa ukadhiba nafsi, mpaka nikajiambia wacha nirudi kwa Mtume. Nikamwambia Rasulullah, nimekwambia sikuwa na sababu. Mimi nilibakia kwa kadha, nitoe sababu ya urongo sasa. Yani watu wamenilaumu mpaka na regret, natamani nirudi nikamwambia Mtume jibu nilokupa ndio halikuwa la ukweli, sasa nataka nikupe jibu la ukweli ambalo ndo la urongo. Asema lakini nikajiambia pana, siwezi kwenda nikasema urongo mbele ya Mtume. Nikawauliza hawa watu wanaonilaumu, nikawaambia hal laqiya hadha ma'iya ahad, hivi ilivyonipata mimi yuko mwingine imempata kama hivi? Watu wakamwambia naam, kuna watu wawili, qala mithla ma qult, wamesema kama ulivyosema wewe. Yani wamekwenda na wao wakasema ukweli kwamba hawakuwa na udhuru wowote, na Mtume akawakubalia, kisha akawaambia na wao waende wasubiri Mungu ahukumu kama vile wewe tu. Akawauliza wale watu, man huma, ni nani na nani hao watu wawili? Sasa watakuwa wako watatu. Watu wakamwambia Murara ibn Rabi' al-Amri wa Hilal ibn Umayyah al-Waqifi. Ni hawa masahaba wawili wamekwenda wakasema ukweli, Murara ibn Rabi' na Hilalu ibn Umayya. Asema nikaondoka nikaenda zangu nyumbani, Nikaenda nikaketi, hali ya kuwa nina huzuni, hali ya kuwa nina masikitiko, sijui nifanye nini. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatoa hukumu ya hawa watu watatu, akaamrisha wasizungumzishwe na mtu yoyote, yani watu wasiwazungumzishe. Ukipishana naye njiani, pishana naye kama gari mbovu, akikusemesha lolote usimjibu kitu. Anasema ikawa hali imeanza kuwa ngumu, waliokwenda kusema urongo hawakuambiwa lolote, sisi tulosema ukweli hali imekuwa ni hiyo ngumu. Watu mjini kaa hawatuzungumzishi, wamsalimia mtu, wamwambia mtu kitu, mtu yuwakuangalia tu, yuatui amri ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Watu wakatubadilikia, watu wakatuepuka. Asema mpaka nafsi yangu ikaanza kuichukia ardhi ninayoishi, nikawa sasa ni kama sijui ardhi hii, kama vile mimi ni mtu wa Kisauni. Sasa Kisauni hii sio ile ninayojua mimi. Najua Kisauni nikiingia pale nakutana na huyu, kienda hivi naongea na huyu, pale duka la fulani hapa. Leo imekuwa ni kama natembea ugenini, tena ugenini nisikotakiwa. Salamu sipati, siongeleshwi, na nikiongelesha sijibiwi. Asema tukaketi hali hiyo 50 laila, siku 50 tuko katika hali ya huzuni. Asema wale wenzangu wawili hali iliwashinda, wakabakia majumbani mwao kila wakati wanalia majumbani mwao. Asema ama mimi fakuntu ashabba alqaumi wa ajladahum, mimi kidogo bado nilikuwa barobaro, alafu mkavu mkavu, mimi nikana toka ashhadu salata maa almuslimina, naswali msikitini, atufu fil aswaqi, nazunguka sokoni, wala yukallimuni ahad. Waingia msikitini waswali na watu, hakuna anayekuzungumzisha. Waingia sokoni kufanya biashara, kuuza, hakuna anayekuzungumzisha. Asema hali hii ikaendelea. Wakati mwingine nikienda msikitini kuswali namwangalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume atanizungumzisha. Asema mara nyingine namsalimia na sioni kama amejibu, najiuliza hal haraka shafataihi biraddi salami alayya am la, Mtume midomo yake ameitingisha kuitikia salamu yangu ama hakuitikia. Asema mara nyingine naenda naswali karibu na Mtume, halafu namwangalia kwa jicho la kuibia ibia, kama vile Mtume anione, labda aniambie lolote. Asema nikiangalia kando Mtume huku na hisi aniangalia, nikimwangalia Mtume yuangalia kando. Sema hali ikawa ni hiyo, watu wametutenga, watu wametuepuka, mpaka hali ikazidi kuwa ngumu. Siku moja nikaenda nyumbani kwa Abu Qatada. Abu Qatada na huyu Ka'b ibn Malik ni maibnul ammi. Asema nilipofika Abu Qatada ni mtu twapendana, twaelewana, nikamsalimia, wallahi hakunijibu salamu. Angalia watu wanavyotii amri ya Mtume. Nikamsalimia mtoto wa ammi yangu, yani kazani yake, nikamsalimia hakunijibu salamu. Asema nikaa namuuliza Abu Qatada, wallahi nakuuliza kwa jina la Allah, we hujui kuwa mimi nampenda Mwenyezi Mungu na Mtume? Asema yanyamaza, hanijibu. Nikamuuliza mara pili, Abu Qatada, we hujui kuwa mimi nampenda Allah na mtume wake? Akanyamaza, hanijibu. Asema nilipomuuliza mara ya tatu ndio akaniambia Allahu wa rasuluhu alam. Hilo ndio jibu alilotoa. Huyo ndo alozungumza Allahu wa rasuluhu alam. Asema hali ikazidi kuwa ngumu. Ghafla kidogo nimeketi na katika hali hii ya huzuni kidogo, nikapokea barua. Mtu amekuja aulizia kwa Kaab ni wapi barua. Nikifungua ile barua yatoka kwa mmoja miongoni mwa wafalme wa kikafiri. Amenitumania barua mfalme, ameandika ya kwamba tumepata habari kwamba Muhammad amekutenga, Muhammad amekutupa yeye na watu wake, njoo kwetu tuje tukutukuze, tuje tukuweke hali ya juu, njoo kwetu. Asema pale pale nikachukua ile barua nikaenda nikaitia kwenye moto, nikajiambia balaa lengine hili laja. Huku niliko niko kwenye mitihani yangu, namuomba Mwenyezi Mungu imalizike, balaa lengine hili laja tena, mfalme kuniambia kadhaa, kuniambia kadhaa. Asema zilipofika siku 40 katika 50, manake hii hali yote iliyopitia kwa siku 50, Zilipofika siku 40 kukatoka amri nyingine ya Mtume yatuamrisha kuwa tukae mbali na wake zetu. Wameketi siku 40 hawazungumzishwi na mtu. Siku 10 zifike hizo 50 kwa ujumla, amri imekuja wake zao wasiwakurubie na wake warudi makwao. Asema habari ilipokuja nikauliza, warudi makoni tuwape talaka? Tukaambiwa la, warudi makwao tu. Kamuita mke wangu nikamwambia, haya, amri imekuja, rudi kwenu. Kila mtu mkewe akaregea kwao, isipokuwa mmoja tu ambaye ni Hilal ibn Umayya. Mkewe akaja kwa Mtume akamwomba, Rasulullah, Hilal amekuwa mtu mzima kidogo, yuahitajia kusaidiwa na hana mtu wa kumtumikia, na kuomba uniruhusu nimtumikie tu kwa sababu ya umri wake. Mtume akamwambia sawa, lakini asikukurubie, yani asikuguse kimwili. Maswahaba watatu wakaingia katika wakati mgumu mpaka wanatamani ardhi zingepasuka, wakaingia ndani. Baadhi ya watu wakamfuata huyu Kaab wakamwambia, Kaab, angalia mke wa Hilal amekwenda kuomba, ameruhusiwa abakie, na wewe Mtume mke wako ende akaombe. Asema nikawambia la, Mwenyezi Mungu ataleta faraja. Asema hali ilivyokwenda katika namna hii mpaka siku moja ikafika, nimekwenda nikaswali alfajiri, hii ni siku ya 50. Nimerudi nyumbani mwenyewe nimeketi, ghafla akatokeza mtu akipiga ukelele, chukua bishara Kaab, chukua bishara, habari njema. Habari njema ni gani? Kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameteremsha aya zinazozungumzia tauba yenu, kwamba nyinyi Mwenyezi Mungu amewakubalia tauba yenu na nyinyi ni katika watu wema wa kupigiwa mfano. Kaab anasema hapo hapo, kharartu sajidan, nikamsujudia Allah kwa kumshukuru, na nikaanza sasa kuwafuata watu kwenda huku, watu wanikumbatia, watu mwenye kukupa mkono wa pongezi, mashallah Kaab, watu yani ile furaha ikarudi katika moyo kiasi ambacho kwamba hakiwezi kuelezeka. Asema wallahi lau kama ni si hii habari, basi mimi nilikuwa naishi katika wakati mzito sana. Nilipokwenda kwa Mtume, maneno ya Mtume alikuwa haya: abshir bi khairi yaumin marra alaik, chukua bishara kwa siku bora iliyowahi kukupitia katika maisha yako, mundhu waladatka ummuk, tangu uzaliwe na mamako hujapitiwa na siku bora kama ya leo, Mwenyezi Mungu kuteremsha toba yako wewe pamoja na masahaba wale wengine wawili. Hapa ndipo ziliposhuka aya za Mwenyezi Mungu zilizoko katika Suratu Tauba, laqad taba Allahu ala nabiyyi wal muhajirina, mpaka mwisho wa aya. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema mbele ya aya, wa ala thalathati alladhina khulifu, kuelezea hawa watu watatu ambao walitokewa na hali kama hii. Hichi ndicho kisa chetu cha kwanza ambacho kimepokewa na mashekhe wawili, Al-Bukhari wa Muslimun fi sahihaihima. Kisa hichi ni katika viswa vyenye faida kubwa sana, mimi na wewe twatakiwa tuvizingatie. Na miongoni mwa mambo ambayo twatakaniwa tuyazingatie ni kwanza, mtu ajiepushe na tabia ya kusema nitafanya baadaye, nitafanya kesho, nitafanya jioni, baada ya siku mbili. Wafanya maasi ya leo, kwa mfano umemwasi Mungu leo, lakini wasema nitatubu kesho, nitatubu kesho kutwa. Zingatia hili jambo kupitia kisa hichi cha tauba ya Kaab ibn Malik. Kilichomharibia yeye kikafikisha hapo ni kwa sababu alikuwa akijiambia nitajiandaa kesho, nitajiandaa kesho kutwa, nitajiandaa baada ya siku mbili, mpaka wakati ukampita. Na kila faida ina mafaida yake mengi na mazungumzo mengi ya kuyaelezea, lakini twagusia gusia kwa sababu ya wakati na kipindi chetu kiweze kuenda vizuri. Pili, katika mambo ambayo tunajifundisha kwenye kisa hichi ni unapokuwa mahali ukamsikia mwenzako yuatajwa kwa ubaya na wewe wamjua ni mtu ubaya huo hana, Ni jukumu lako kumtetea. Usinyamaze mahali ambapo mwenzako huyatajwa kwa ubaya, kisha wewe ukapiga kimya kama kukiri ule ubaya kwamba anao. Usiwe hivyo. Hili twajifundisha katika hichi kisa, wakati Mtume alipouliza kule vitani, ma faala Ka'b, Ka'b yuko wapi? Mmoja akasema habasahu burdahu wanadharu fi atifaihi. Mmoja katika maanswar pale pale, mmoja katika masahaba pale pale akasema bi'sa ma qulta wallahi ma alimna alayhi illa khairan, umesema maneno mabaya. Ka'b twamjua ni mtu wa khairi, hatuna baya tujualo kumuhusu. Usimsikie Muislamu mwenzako yatajwa vibaya mahali na wewe ukanyamaza kana kwamba umeridhia ubaya ule anao, na ilhali wajua fika ubaya ule hana. Faida ya tatu ya kuichukua hapa katika kisa hichi ni kwamba kama Muislamu ya kulazimu usubiri juu ya balaa. Subiri juu ya balaa zitakazokutokea, haswa balaa hizo ikiwa zitakufanya lau kama hutosubiri utakwenda katika kumkufuru Allah na utakwenda kujiunga na wasiokuwa Waislamu, utakwenda kujiunga na maadui wa Allah. Usikose subra. Angalia Ka'b na wenzake wamefanya subra kwa siku zote hizo, na Ka'b alipopata barua ya kwamba yuaitwa na mfalme wa kikafiri akakirimiwe akapewe mali, barua aliichoma, kwa sababu nikikosa subra maana yake nitamuasi Allah, na baada ya kumaasi nitakwenda kwa hawa maadui wa dini yetu ya Uislamu. Muislamu ni lazima ajifundishe kuwa na subra. Katika mambo ambayo tutakaniwa tujifundishe tuyachukue katika hichi kisa ni kwamba wewe kama Muislamu watakikaniwa uwe mwepesi kupeleka habari za furaha kwa Waislamu wenzako. Aya zilivyoshuka kwamba Ka'b na wenzake Mungu amewakubalia tauba yao, Ka'b alikuwa nyumbani, lakini wametoka waliotoka mbio wakimbia waenda kumpelekea habari Ka'b, kwa sababu ni habari njema. Na wewe kama Muislamu ujifundishe kupeleka habari njema kwa wenzako, usipeleke habari ambazo si njema. Kadhalika katika mambo ya kujifundisha ni kuongea ukweli. Ukweli hata kama wajua huu utanidhuru, kuwa na uhakika huo ndo utakaokuokoa. Ukweli waokoa hata kama ni baada ya muda, na urongo waangamiza hata kama ni baada ya muda. Hichi kiswa ndio kiswa ambacho kilisababisha kukashuka aya kama tulivyosema, laqad taba Allahu ala an-nabiyyi wal muhajirina wal ansari alladhina ittaba'uhu fi sa'ati al-usra min ba'di ma kada yazighu qulubu fariqin minhum thumma taba alayhim innahu bihim raufur rahim. Mpaka Mwenyezi Mungu akasema ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin, na akaendelea mpaka akataja wa ala thalathati alladhina khulifu. Insha Allah taala kisa chetu cha kwanza tutakifungia hapa. Twamuomba Allah atujalie tuweze kuwezeka na kisa hichi na tuweze kuyatekeleza yale mazingatio yaliyoko hapa machache tuliyoyasema na yale mengi ambayo hatukuyasema. Mwenyezi Mungu atuzindushe katika dini yetu, atupe yaliyo mazuri na atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ramadan, Ramadan,